Maamuzi niliyochukua yalikuwa yanatizama uasilia mpana wa Afrika. Tusiende Kenya, Uganda, Rwanda na nchi zingine za Afrika, tuzungumzie kwanza Tanzania. Watu wote ninaokutana nao mimi, unamuuliza viral load yako ikoje? Yaani mwenendo wa virusi vyako ukoje kwa lugha nyingine. Anakwambia nilipima baada ya miezi 6 nikaambiwa iko kiasi fulani, nilipimwa baada ya mwaka nikaambiwa havionekani. Mtu mwingine anakwambia nimekaa miaka 2 sijapima, mwaka wa 4 ndio nimeanza kupima, nikaambiwa iko chini ya 20. Ukimuuliza anaomba takwimu ya tokea uanze kabla hujala vidonge ulikuwa una virus kiasi gani, na kila baada ya miezi 3 walikuwa wanapungua kiasi gani, anakwambia sijui. Na huyu si mtoto mdogo, ni mtu mzima mwenye uelewa mpana. Wengi maana kuwauliza elimu yao ni kutaka kujua uelewa wao, yani taaluma yao ikoje. Maana taaluma ni moja ya sababu ya kupima uelewa wa mtu, lakini unakuta hakuna chochote anachojua. Mwingine ambaye ni mtu ambaye tunaheshimiana naye sana, ni mtu mzima sana, takriban kwenye miaka 67, anakuambia T.R.Msigwa, Mungu atakubariki. Nikamuuliza kwa nini? Akanambia mimi na utu uzima wangu huu, na mimi nimesoma, tena nimesoma nje ya nchi kwa mujibu wa kauli yake, lakini ninapokwenda kwa daktari wangu nikiwa na kesi tofauti ya maradhi niliyokuwa nayo, anachoniandikia yeye ni Panadol au kunishifti kutoka kwenye dawa ninazomeza kunipeleka kwenye dawa zingine. Lakini ukichunguza anajua tu huyu mtu ni wa HIV, anasubiri kufa. Hana muda maalum wa kufanya mahojiano na wewe kujua faida na madhara yanayokukuta katika safari yako ya maisha. Hana muda huo. Yeye anachokuangalia unaendelea vizuri au unatumia dawa vizuri, kwa maana ukitumia dawa vizuri changamoto haziwezi zikakukuta. Haya ni matatizo makubwa tunayoyapata kwenye hospitali zetu. Mwisho wa kunukuu. Tofauti sasa na kwako, unapata muda mzuri wa kuongea na mtu, unasikiliza matatizo yake, unaona ni namna gani unatatua changamoto zinazomkabili hata kama ana virusi vinaoleta.